Asubuhi ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2026, jua lilipoanza kuchomoza juu ya upeo wa bahari katika fukwe za Kizimkazi, zikiukaribisha ugeni kutoka sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Alasiri yake ndipo simulizi ya tamasha la Kizimkazi mwaka 2026 inapoanza, simulizi ambayo haizungumzii burudani pekee, bali mwanzo wa tamasha lenye kuunganisha historia, utamaduni, utalii, biashara, uzinduzi wa miradi na fursa mbalimbali za maisha. Na hapa ikawa karibuni sana wageni Kizimkazi, karibuni sana Zanzibar na karibuni sana Tanzania.
Tunawakaribisha katika tamasha letu la Kizimkazi Festival.
The beaches are amazing. Everything is very beautiful, and especially the people is very friendly. So we are very happy to be here.
This is our first day in Zanzibar, but it's a very nice place that I really recommend. Nice people, good food. For me, it's the paradise.
Ama kwa hakika, kila mgeni aliyefika Kizimkazi na Zanzibar kwa ujumla ikawa fursa kwa wasafirishaji, vijana, wasanii, wavuvi, mamalishe, wafanyabiashara na watoa huduma za utalii.
Ujio wa matamasha Kizimkazi, sio wafanyabiashara, inakuwa tunapata haijambo, biashara inakuwa nzuri kidogo. Hata wanapokuja wageni wanapotoka sehemu mbalimbali, huwa biashara zinakuwa tofauti na ambapo kunakuwa hamna wageni.
Kuja kwetu hapa kwetu sisi tuna faraja kubwa sana, kwa sababu wanafaidika watu mbalimbali wa ndani ya kijiji na nje ya kijiji, kwamba watu wa kijiji wanafaidika pamoja kwamba kuja hapa ugeni kununua samaki tunapata bei kubwa zaidi, na wenzetu watafaidika juu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo juu, kwa wanauza vyombo, wanauza chips, wanapata kuuza maji ya kunywa.
Sisi tunanufaika kwa sababu biashara yetu inaenda vizuri. Watapokuja wale na biashara yetu inazidi kunyanyuka juu, wateja wanazidi kuja kwa ajili ya watalii.
Mafanikio ndo tunafanikiwa kwa sababu tunapata maisha kula na watoto. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, mambo maisha yanaenda. Kakosa leo, kesho unapata, leo kupata 10, kesho unapata 20, maisha yanaenda mbele.
Na kabla ya hapo nilikuwa taxi driver, nachukua wageni kutoka katika hoteli au airport, nafanya transfer zile tofauti tofauti. Kwa hiyo nimekuja kujua diving ndani ya ile kazi yangu ya mwanzo ya udereva, yani taxi driver. Unajua unapofanya kazi na wageni, unachill nao na unazungumza nao, kwa hiyo unapata new idea.
Tumefarijika kweli kuingia kwa watalii, kwa sababu hata tunaweza kuona hata maendeleo pia yamebadilika kwa upande fulani, kwa sababu hata kama wale ambao hawana ajira unakuta wameweza kujiajiri wao wenyewe. Kwa hivyo kama tunazo tour hapa kama dolphin, tunazo fishing, tunayo Safari Blue tayari hapo. Kwa hivyo nakuta sisi wenyewe tumeweza kujiajiri, manake tunafanya hizi tour sisi wenyewe.
Historia ya tamasha la Kizimkazi inaturudisha nyuma tangu mwaka 2015 ambapo Rais Samia Suluhu Hassan aliliasisi tamasha hilo ambalo awali lilijulikana kama Samia Day, lilianza kujulikana kama Kizimkazi Festival mwaka 2016 na baadaye kujulikana zaidi kwa tamasha la Kizimkazi. Tamasha la Kizimkazi huwa na malengo mbalimbali yaliyojikita katika shughuli zinazolenga ustawi wa jamii, zikiwemo kudumisha na kutangaza utamaduni, michezo, utalii, kuchechemua miradi ya maendeleo kama vile elimu, afya, miundombinu, biashara, maonesho ya bidhaa mbalimbali za wajasiriamali, kuchochea uchumi wa buluu na kuendeleza shughuli za kiuchumi kupitia makundi mbalimbali ya kijamii. Aidha, tamasha la Kizimkazi ni kichocheo cha udugu, umoja wa kitaifa, amani, mshikamano na upendo.
Na kwa kweli tamasha limenoga. Mheshimiwa Rais Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya tamasha nikupongeze sana wewe binafsi pamoja na wote ambao bila shaka kwa mwaka huu wamehudhuria na kuchangia kwa michango yao, wahisani wetu, wadau wa maendeleo, wafadhili mbalimbali, basi tunawaambia asante sana.
Kabla ya tamasha la Kizimkazi kuanza kurindima rasmi tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu 2026, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipata fursa ya kuvinjari katika viunga mbalimbali mji mkongwe Unguja. Ama kwa hakika jasiri haachi asili abadan.
Nimekuja niwasalimie, tuonane. Alhamdulillah, nimekuoneni. Naona eneo hili kwenye mitandao, nafungua nasikiliza taarab, namuona Cholo na wengine. Natamani nifike, lakini leo alhamdulillah nimefika. Alhamdulillah. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu. Langu kubwa, tushikamane, tupendane, tusiharibu kisiwa chetu, nchi yetu, twende vizuri.
Tamasha la Kizimkazi linazidi kupata umaarufu mwaka hadi mwaka, huku wananchi wakizidi kulipa umuhimu na kunufaika na fursa zinazoambatana na tamasha kila mwaka. Tamasha la Kizimkazi la mwaka 2026 likashuhudia shughuli na miradi mbalimbali ya maendeleo ya kijamii ikiwemo elimu, afya na miundombinu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako naomba nisome jiwe hili la ufunguzi wa dahalia ya skuli ya sekondari Hasnu Makame limewekwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi.
Licha ya mafanikio makubwa yaliyopatikana katika uboreshaji wa sekta ya elimu, changamoto chache zimejitokeza kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga na elimu katika ngazi mbalimbali, hususan uhaba wa madarasa, madawati na daharia. Kwa mantiki hiyo, ufunguzi wa daharia hii umekwenda kutatua moja ya changamoto kubwa iliyokuwa inawakabili wanafunzi ya kutembea umbali mrefu na kutumia muda mwingi sana kwenda na kurudi skuli.
Asema Baba Mwinyi Waswahili wanasema kiendacho kwa mganga baba huwa hakirudi. Asema nami msemo wangu rais wangu ambao nakuhusi wewe jemedari wetu wa maendeleo, neno lako baba ni vitendo, tena kinachofuata ni kufanya kazi tena kwa spidi.
Serikali itaendelea kuweka mazingira rafiki kwa sekta binafsi ili iweze kushiriki kikamilifu katika jitihada hizi za serikali za kujenga nyumba bora za makazi na biashara. Nitoe wito kwa wadau wote Zikiwemo taasisi za fedha kuendelea kushirikiana na serikali katika kufanikisha azma hii. Aidha, pamoja na ujenzi wa nyumba bora, serikali inaendeleza juhudi za kuimarisha miundombinu mbalimbali kote nchini. Tumedhamiria kuona miji yetu tunaijenga huku tukiimarisha miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, umeme na mifumo ya mawasiliano.
Kama wasemavyo Waswahili, watoto ni taifa la kesho. Tamasha halikuacha kuwaangazia watoto. Kiwanja cha kufurahishia watoto kikawa sehemu ya shughuli adhimu za tamasha. Na baada ya hapo, Rais Dr. Samia hakutaka kusimuliwa. Akapita mwenyewe kwenye mabanda mbalimbali ili kujionea mambo yalivyokuwa.
Eneo nyingi limetawaliwa na mchanga. Hii ni kwa ajili ya usalama wa watoto kwenye kukimbizana, inaweza ikatokea kuanguka, basi tukaona kitaalamu zaidi tuweke mchanga kwa ajili ya usalama wao. Lakini tuna miundombinu mbalimbali ya bembea ya umri kuanzia miaka 3 inaweza kuaccommodate mpaka watoto wa miaka 15 na 16.
2, 3, makofi mengi. Watoto makofi mengi. Asante. Jiwe la ufunguzi wa viwanja vya kufurahisha watoto vya Kizimkazi.
Kiwanja hiki kwa vyovyote vile, na hapa nazungumza na wenzangu wa Kizimkazi, wazazi na walezi, lakini pia watakaosimamia uendeshaji wa viwanja hivi. Kiwanja hiki kisiwe kuharibu maadili ya watoto. Tumesema ni kiwanja cha watoto kuanzia miaka 3 hadi 15, ndivyo ilivyosemwa hapa. Ninajua wakati wa sherehe watu wazima wanakuwa kwenye kiwanja hichi, wengine wanakuja kuleta watoto, wengine wanakuja tu kuangalia, kutazama na wenyewe kufurahi. Sasa kwa vyovyote vile kiwanja hichi kisiwe chanzo cha kuharibu watoto. Lakini hata tutakapoweka michezo ya kutumia, watoto watumie teknolojia kwa michezo, iwe kwa umri wao na isiwe vinginevyo. Iwe teknolojia ambayo itaendelea kukuza au kutunza mila na desturi zetu. Hiki ni kiwanja cha watoto, sio cha watu wazima. Kwa tusije tukakuta kuna banda hapo, mradi mtu kalipa leseni anaonesha mapicha ya ovyo ovyo ndani ya kiwanja cha watoto. Hapana, hivi ni viwanja vya watoto.
Historia ya tamasha la Kizimkazi ni mtaji wa kesho na siku zijazo. Muziki asilia wa taarabu unapopigwa na sauti za Waswahili zinaposikika, zinasimulia uzuri wa Zanzibar. Na hapa ndipo usemi wa hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi kuwa Zanzibar ni njema, atakaye na aje unapodhihirika. Waswahili pia husema kazi na dawa. Tamasha la Kizimkazi likachagizwa na kuanikizwa na burudani mbalimbali. Msemo wa asiye na mwana aeleke jiwe ukadhihirika hapa.
Tena mama tena zungusha tena mama tena zungusha tena Manuva. Oh lo lo. Oh lo lo. Sikia. Oh lo lo. Sikia. Oya, elimu niliambiwa ufunguo wa maisha.
Barobaro. Asante sana.
Ase.
Marume shika.
Weya ni mama mengi amevumilia. Iya ni mama nguzo kwenye dunia.
Shika Marume.
Bosomba, c'est school. Never end, never lose. Mwana Efei.
Mungu ndo ametaka, jongoka wanyoka. Hakuna kiuzi hatuwezi ruka.
Hakuna kinzi hatuwezi ruka, tushasukuma sana milango iliyoandikwa vuta.
Tushasukuma sana milango aliyoandikwa vuta.
Niamini na inafunguka, mbwa mkali usikatize, waoni tunapita, tunavuka kwa kamba madaraja.
Mbwa mkali usikatize, waoni tunapita, tunavuka kwa kamba madaraja sovunjika. Mungu wetu halali wala hadi hatuachi kumwomba na anatufuta matatizo, akija tena naomba tena na Mungu.
Mungu wetu halali, hatuachi kumwomba na anafuta tena, naomba tena na Mungu anafuta tena.
Mimi ina thamani kubwa sana. Huyu mnyama huyu, labda niwape story kidogo. Tulipokuwa wadogo, kwa tunakwenda kuzamia kule kwenye bahari, na hao walikuwepo wengi sana, lakini kwa bahati mbaya walikuwa wanashikwa na watu wanakula. Kwa hiyo baada ya muda tukienda tukizamia, wanakimbia, hawachezi na sisi, wanakimbia. Miaka mingi walikuwa wanakimbia, mpaka ulipoanza utalii wakaona watu weupe wanacheza nao badala ya kuwakamata. Kwa hiyo sasa wakawa marafiki, wakawa wanarudi kwa wingi, na mpaka sasa hivi ndio huyu mnyama ndio anatupa maisha hapa kijijini, ndio utalii wetu, ndio income yetu. Kwa hiyo kwa mimi hii picha ina thamani kubwa sana, na kama alivyosema Sabi, imepigwa kwa ufundi mkubwa sana kumpata huyu mnyama akiwa kwenye action. Nadhani baada ya kumuona mpiga picha alikuwa anakimbilia kucheza naye, akamwahi kwa picha. Sasa Sabi, sitaki kukunyang'anya hii picha, lakini nataka uongeze milioni 50, uwe na 150. Asante sana, asante sana.
Tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2026, kuanzia saa 2 na dakika 30 usiku, tamasha la Kizimkazi likanogeshwa na dabi la Kariakoo, mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga.
Abuya weka pembeni kwa Medei Shadrack Isaka. Boka hajaamua, anaiomba pass pause. Oh, 1 2, inawekwa cross ndani kule Kangwanda Albert, wanasema ombea adui yako aishi miaka mingi, ili pale unapofanikiwa.
Zanzibar, Tanzania kwa ujumla, Afrika na sehemu nyingine za dunia ambazo Simba na Yanga huteka hisia za mashabiki wake, ikashuhudiwa dakika 90 zikisimamisha shughuli kwa muda, huku zikiufanya usiku huo kuwa wa hisia tofauti tofauti.
Nakushukuru Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Zanzibar, kwa kushuhudia fainali za mpira wa miguu kati ya washabiki wa Simba na washabiki wa Yanga. Nani alishinda? Unajua wewe uliokuwepo. Mimi sijapata matokeo.
Na huo ndiyo uzuri wa Simba na Yanga. Utani wa jadi ni tunu na fahari ya taifa la Tanzania. Ushindani na utani wao ni kumbukumbu inayosimuliwa kwa muda mrefu. Ni upendo wa aina yake. Si ajabu kabisa kuwakuta watani hao wakiwa wamechanganyika katika jukwaa moja, wakifurahia pamoja. Kwa kifupi, dabi la Kariakoo, Simba na Yanga, ililipaka tamasha la Kizimkazi rangi ya dhahabu. Tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu 2026, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Akaungana na wakazi wa mkoa wa Kusini Unguja na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa skuli ya sekondari ya Amali. Akazindua mradi wa maji na kukagua maboresho ya kituo cha afya Kizimkazi. Uwekezaji huo ni hatua muhimu katika kuchochea huduma za msingi na uhakika kwa jamii.
Maji mwa mwa mwa. Asante, hongera sana Mheshimiwa Rais. Hakika kabisa natatua kero za wananchi kuwapatia huduma safi za kijamii. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, asante sana.
Tukija katika ground floor plan yetu, tunaona kwamba ukiingia katika jengo letu tumeweka administration activities mbele ili kuhakikisha kwamba wanafunzi na wageni wote wanapokelewa vizuri kabla ya kuingia katika jengo. Ukiingia ndani ya jengo kuna workshops ambazo zinachukua takriban wanafunzi 35 na kuna madarasa zinachukua wanafunzi 40 hivi.
Naam, tamasha la Kizimkazi ni jukwaa la kuitangaza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwenye macho ya dunia. Katika zama hizi ambazo picha moja inaweza kusafiri maelfu ya kilomita ndani ya sekunde chache, tamasha limekuwa dirisha la kuonyesha uzuri wa Zanzibar, ukarimu wa watu wake na maendeleo yake. Mwenye macho haambiwi tazama. Dunia inapotazama Kizimkazi inaona zaidi ya tamasha, inaona simulizi tamu ya Zanzibar na Tanzania tulivu yenye maendeleo.
Tamasha la Kizimkazi ni sehemu muhimu ya safari ya maendeleo na ustawi wa wananchi wa wilaya ya Kusini, maeneo ya jirani na Zanzibar kwa ujumla. Kila mwaka linapofanyika linaacha alama na kuwa na tunazindua na kuweka mawe ya msingi ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini niseme miradi yote iliyozinduliwa au iliyojengwa kwa kupitia tamasha hili, haya ndiyo malengo hasa ya kuanzishwa kwa tamasha hili. Na kwa mwaka huu nimefurahishwa na kauli mbiu ya tamasha inayosema Kizimkazi kumenoga, shangwe na fursa. Takubaliana nami nyote mlioshiriki tamasha hili, mmeona ukweli huu kwamba Kizimkazi na wilaya Kusini kwa ujumla ilinoga. Wilaya Kusini ilichangamka, wilaya Kusini ilifurahi, ilikuwa na biashara na imepata fursa tulizokusudia katika kuboresha maisha na ustawi wa wananchi wetu.
Si hivyo tu, tamasha la Kizimkazi ni simulizi inayotukumbusha kwamba urithi ukilindwa ni mtaji, utamaduni ukithaminiwa ni ajira, na tamasha likisimamiwa kimkakati ni injini ya maendeleo. Ni simulizi ambayo inadhihirisha kuwa jana inakutana na leo ili kujenga kesho iliyo bora zaidi.
Shangwe iwe lango la fursa na fursa hizo ziwe chanzo cha ustawi wa wananchi wetu na taifa kwa ujumla, ili baada ya shangwe hilo kumalizika, wananchi wabaki na huduma, miundombinu, biashara na fursa zinazoendelea kufanya kazi. Na hapa nina uhakika kauli mbiu ya mwaka huu tumeitendea haki. Asanteni sana mlioshiriki kuileta shangwe au kuileta shangwe hiyo Kizimkazi na maeneo ya jirani na hatimaye fursa kujitokeza. Ndugu zangu, Wilaya Kusini ya leo imebadilika, sio kama ya miaka 10-15 iliyopita. Tofauti na ilivyokuwa mwaka 2016 wakati tunaanza tamasha hili. Kizimkazi hii imekuwa na fursa nyingi za biashara na uwekezaji. Miundombinu na miradi tunayojenga imeendelea kuvutia wananchi na wawekezaji kuja kufanya shughuli zao katika eneo hili. Hivyo niwaombe wale wote walioziona fursa ndani ya wilaya hii waje kwa uwekezaji, tunawakaribisha. Rais wa Zanzibar ameweka mazingira mazuri sana ya uwekezaji, karibuni sana kuja kuwekeza. Tunaendelea kujenga uwanja wa michezo ambao ukikamilika utaweza kutumika katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika, yani AFCON, yatakayofanyika mwezi Juni mwakani 2027. Uwanja huo ni fursa kwenu wawekezaji kuja kuwekeza kwa ajili ya huduma zitakazotolewa kwa wachezaji na watu wote watakaoshiriki katika michuano hiyo.
Tamasha la Kizimkazi si tamasha linalotokea na kupita. Ni simulizi hai ya Zanzibar inayocheza kwenye jukwaa la dunia. Tamasha la Kizimkazi la mwaka 2026 Limebeba kauli mbiu semayo Kizimkazi kumenoga, shangwe na fursa. Kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa kutumia fursa zinazopatikana Kizimkazi katika kuimarisha uwekezaji na uchumi kwa ujumla.
Nipende kusisitiza suala la amani na usalama na utulivu ndani ya nchi yetu. Kila ninapopata fursa ya kuzungumza na wananchi, imekuwa ni utaratibu wangu wa kusisitiza na kuwakumbusha kwamba umuhimu au kuwakumbusha umuhimu wa kuendelea kuzilinda na kuzitunza tunu hizi kwa nguvu zote. Uwekezaji, maendeleo tunayoyaona hapa, uwekezaji, utalii, biashara, ajira na huduma za jamii hayawezi kustawi katika mazingira ya vurugu na uvunjifu wa amani. Niwaombe Watanzania wenzangu, hususan vijana, msikubali kuharibu amani ya nchi yenu. Amani ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Kwa niwaombe sana tukatae kwa nguvu zote wasiolitakia mema taifa letu, na tulinde Tanzania yetu na muungano wetu kwa mustakabali wa kizazi chetu na kizazi kijacho.
Naam, na hilo ndilo tamasha la Kizimkazi, tamasha ambalo ni daraja linalounganisha urithi na fursa za maendeleo. Ni tamasha linalotukumbusha kutunza historia yetu na kuifanya kuwa fursa ya kuijenga kesho imara. Fursa zinazotokana na tamasha la Kizimkazi ni hatua moja zaidi kuelekea kesho yenye matumaini. Kwa hakika tamasha la Kizimkazi ni hadithi tamu, tena ni hadithi ya maendeleo inayoendelea kuandikwa. Kwa leo itoshe tu kusema kwamba tamasha la Kizimkazi ni chapa ya Zanzibar, fahari ya Tanzania.